Mbalimbali wa kitaifa na kimataifa wakiwemo mawaziri wa nishati na nyumba wa Misri ambao wameipongeza Tanzania kwa mipango yake ya maendeleo na kutoa fursa kwa Watanzania 25 kwenda nchini humo kwa ajili ya kujifunza zaidi masuala ya umeme ili kusaidia nchi za Kiafrika kukuza uchumi wake. Awali Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea stesheni ya reli ya kisasa ya treni ya mwendokasi SGR mjini Morogoro na kueleza kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa awamu ya kwanza unaohusisha kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho tayari kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 90, na akaahidi treni kwa mara ya kwanza itaanza kupita Aprili mwakani na kufungua fursa kubwa za kiuchumi na ajira.
Serikali ya kuanzisha miradi hii mikubwa ni pamoja na hilo, ili kuwapa fursa wa Tanzania kushiriki kwenye ujenzi wa miundombinu hii mikubwa itakayoleta faida hapa nchini. Lakini sio ajira tu, malengo mengine ni ya mbali zaidi. Mradi huu hawa kampuni ya Yepi wakishamaliza wanarudi kwao, wanauacha. Nani atauendesha? Nani atafanya ukarabati? Ni sisi wenyewe.
Waziri Mkuu akaagiza siku ya Novemba 28 uongozi wa Jeshi la Magereza na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kupeleka ofisini kwake Dodoma nyaraka za kumiliki eneo jirani na stesheni ya reli Morogoro ambalo limesababisha mgogoro baina ya pande hizo mbili.
Na yeyote anayedai eneo la kwake aje na nyaraka, mje Dodoma ofisini kwangu, kila mmoja aonyeshe umiliki wa eneo hili.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli TRC Masanja Kadogosa akasema Desemba mwaka huu kiberenge kitaanza kupita kwenye njia hiyo ya reli ya Dar es Salaam Morogoro.
Kuna uwekaji wa nguzo za umeme, lakini vile vile kuna uwekaji wa mataluma yale. Kwa maana ya mataluma utengenezaji ni 100% tunayo yote, lakini sasa kuna upangaji wa mataluma. Lakini kwa maana ya earthwork 100% tumeshamaliza.
Kutoka katika eneo hili la kituo cha treni ya mwendokasi uliopo hapa Kionda katika manispaa ya Morogoro, Ida Mushi, ITV.